Basically, if you look the book of Genesis chapter 49 from verse 1, inaongea juu ya Jacob alipokuwa anawabariki wanawe. Alisema, then Jacob called for his sons and said, gather around so I can tell you what will happen to you in days to come. Assemble and listen, sons of Jacob. Listen to your father Israel. Reuben, you are my firstborn, my might, the first sign of my strength, excelling in honor, excelling in power, turbulent as the waters. You will no longer excel. For you went out onto your father's bed, onto my couch, and defiled it. Simeon and Levi are brothers. Their swords are a weapon of violence. Let me not enter their council. Let me not join their assembly, for they have killed men in their anger and hamstrung oxen as a priest. Cursed be their anger, so fierce, and their folly, so cruel. I'll scatter them in Jacob and disperse them in Israel. Judah, your brothers will praise you. Your hand will be on the neck of your enemies. Your father's sons will bow down to you. You are a lion's cub, O Judah. You return from the prey. My son, like a lion, he crouches and lies down, like a lioness who dares to rouse him. The scepter will not depart from Judah, nor the ruler's staff from between his feet, until he comes to whom it belongs, and the obedience of the nations is his. He will tether his donkey to a vine, his coat to the choicest branch. He will wash his garments in wine, his robes in the blood of grapes. His eyes will be darker than wine, his teeth whiter than milk. Okay, 13. Zebulun, you live by the seashore and became a haven for ships. His border will extend toward Sidon. Issachar is a rawbone donkey lying down between two saddlebags. When he sees how good is his resting place and how pleasant is his land, he'll bend his shoulder to the burden and submit to forced labor. Dan will provide justice for his people as one of the tribes of Israel. Dan will be a serpent by the roadside, a viper along the path that bites the horses' heels so that its rider tumbles backward. I look for your deliverance, O Lord. In summary, what God is saying, he is giving the children of Jacob a picture of who they are and who they will become as the people of God. So Jacob was speaking prophetically. Na anawaambia wana wake, hivi ndivyo mulivyo na hivi ndivyo mutakavyofanyika. Hii inamaanisha ya kwamba it represents the flaws in their character and also their strengths. So Jacob is not just picking the flaws, ama hachukui tu kasoro. Anachukua kasoro, lakini pia anachukua their strength. Many times we may concentrate just on the negative side of life, the negative side of our family, the negative side of our own lives, but we forget that there are strengths, there are gifts, there are treasures that God has deposited in our lives, in our families. Hauwezi kusema A to Z. Mambo yote ni mabaya katika maisha yako na jamii yako. Hata kama ni mabaya, basi lazima ujue siku ya leo unaweza kumwambia Bwana, rejesha uzuri wa jamii yangu. Restore the fortunes of my family because they are there. God is not unjust. Awe aliumba jamii yenu na haina uzuri wowote ambao unaweza kupatikana. Tunaona katika this big family of Jacob, they are not blessed in the same way. Wengine wanakuwa blessed with fruitfulness, wengine wanakuwa blessed with leadership, wengine wanakuwa blessed with peace because some of them are fierce. Sasa Jacob anasema, nyinyi Simon na Lawi, nyinyi mimi sitaingia katika hasira zenu, kwa sababu nyinyi mlileta Mtaleta uharibifu. Ha? So kuna watu ambao katika jamii kunaweza kuwa na character trait fulani ambayo pengine isipokuwa guarded inaweza kufanya wengine wakaishia jela, wengine wakaishi kulipa mali ya wenyewe, ha? Kwa sababu ya kupigana vita. Na hapa ndio tunafaa kuwa realistic ya kwamba that our families are not just full of negative things. We should also try to look at positive traces ambazo Mungu ameziweka katika jamii zetu, na tumwambie Bwana, restore and perfect. Praise the name of the living God. Hallelujah. So we find that when God is speaking to them, he is talking about a mixture of success and failure. Anaongea juu ya their successes, anaongea pia juu their failure. And this also teaches about God's redeeming of his people who follow Jesus Christ. That there is redemption. There is restoration where we suffer failure. Sio kumaanisha the flaws na kasoro ambazo ziko katika jamii, they are permanent. That is why Jesus died, so that he can be able to take away everything that was written against us, the accusation. Huh? Ukisoma Message Bible, Colossians 2:14 inasema, the slate wiped clean, that old arrest warrant cancelled and nailed to Christ's cross. Kwa sababu wengine, kwa sababu ya mambo yaliyofanywa katika jamii zetu, tuko na arrest warrant kwa sababu ya mambo yaliyofanyika, lakini Yesu alikuja, ndio hizi kasoro tunaona katika nyumba ya Jacob, Mungu kupitia Yesu Kristo abadilishe hizo kasoro, because now through the work of the cross, the failures, the flaws, they are not permanent. We have been redeemed. The debt has been paid. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba there is freedom katika mambo hayo mabaya, and also we can seek for perfection of the good that already God has deposited in our lives and in our families. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba wakati tunapoangalia jamii zetu ama tunapoangalia maisha yetu, ni vizuri tuangalie mambo mazuri na mabaya. Jacob anaanza na Reuben kwa sababu ndiye mzaliwa wa kwanza wa Lea. Na anapoanza na Reuben anasema, wewe Reuben, wewe you are unstable. Ni kama Reuben ni watu wale wako na spirit ya backsliding. Na nilisema one of the challenges of backsliding is that you miss to become the original vessel that God wanted you to be. So Reuben anaambiwa, wewe Reuben, Genesis 49 ukisoma hapo verse 3, Reuben, you are my firstborn, my might, the first sign of my strength, excelling in honor, excelling in power, turbulent as the waters. You will no longer excel, for you went up to your father's bed, onto my couch, and defiled it. Sasa Jacob anaambiwa, Reuben anaambiwa ya kwamba these are the privileges that you are supposed to receive as a firstborn because of the birthright. You are also the sign of my strength and my might. You are supposed to excel in honor, but you shall not excel because you are unstable. You shifted from righteousness to sin. You shifted from holiness to wickedness. And for this reason, although you are ordained to excel and to become honorable, but you are not going to fulfill that promise. Kwa hivyo wapendwa, Jacob haongei hivyo tu alaani Reuben. But you see, prophetically, he is talking about the realities ambazo zilikuwa ndani ya hawa watoto. And that is why we should not bury our head in the sand. We are supposed to face the realities that these are my weaknesses ambazo nisipozishughulikia kupitia kazi ya msalaba. Yesu amekufa ili nami nife kwa ajili ya dhambi. Nisiposhughulikia haya mambo nitafanyika bure. And I think in one way or the other, it is like Jacob is also justifying his choice for Joseph, because he chose Joseph, although Joseph was younger, but he chose Joseph to be the leader. Imagine, mpaka wana wa Jacobo akawaweka ha? Wawe pamoja na warithi, ha? Wa watoto wake. Sasa ni kama anajustify, anasema Reuben, wewe ndiye mzaliwa wa kwanza, lakini kwa sababu ya character yako hautachukua nafasi yako. Nafasi yako nimeipatia Joseph. Hebu angalia mifano hii miwili. Reuben anapanda kitanda cha baba yake na analala na his father's concubine. Hivyo ndivyo Reuben alifanya. Lakini angalia, Joseph ako katika nyumba ya Potiphar, na mke wa Potiphar anakuja kwake, anataka kumshika na nguvu. Sijui kama unaona hiyo picha. Reuben ndiye anaenda kwa kitanda, ananyemelea. Ha? Lakini Joseph ananyemelewa. Lakini Joseph hata akinyemelewa anasema hapana, siwezi kumfanyia Mungu wangu dhambi. Sasa inakuonyesha ya kwamba there are people who miss their destiny because of backsliding, because of compromise. Walikuwa wawe watu wakubwa, walikuwa wawe mashujaa, lakini kwa sababu ya character, kwa sababu kuna mambo hawakushughulikia ndani ya maisha yao. Mtu ako kanisani ndiye huyu anaruka anasifu, lakini akitoka pale nje ako na mwanamke, ako na vituko. Kanisani ndiye huyo anaabudu mpaka unasema malaika wako hapa na mwili, lakini akitoka nje tena amebadilika. Why should you be unstable in your ways? You are going to miss your destiny. May God deliver us. May God restore us from our backslidings in the mighty name of Jesus. May God heal every backslider in the mighty name of Jesus. May you find mercy that you're not going to miss your destiny like Reuben in the mighty name of Jesus. I have seen men of God who are gifted, and I admire their gifting. Some of them, we grew up with them. We were equals. But when we were growing up in salvation and ministry, ningeangalia huyu ndugu naona huyu hata naweza taka aniwekelee mkono, kwa sababu naona vile ambavyo ametunikiwa na kipawa na neema. But today, some of them are nowhere to be seen. Hata kama nilitamani waniwekelee mkono, hata kama walikuwa bora, kwa sababu ya kurudi nyuma kwao walipoteza nafasi ambayo Mungu alikuwa amewawekea. Oh, ninakuombea ya kwamba hautapoteza nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Receive the grace of restoration in the mighty name of Jesus. You can recover from a fall. Even if you are fallen, rise up. Receive your restoration in the mighty name of Jesus. Father, I plead for your mercy and I plead for the grace of restoration. Restore somebody this week that they may recover their seed of greatness in The mighty name of Jesus, that they may recover their honor. In the mighty name of Jesus, I release the grace of restoration from every back to every backslider. Receive your healing in the mighty name of Jesus. Oh my God, all the psychological wounds, kule umejijeruhi ndani kwa sababu ya dhambi na mambo yale umefanya hata katika siri, Bwana akuponye. Hey, shakama ganda. Hey, shakama ganda. Bwana anaachilia neema ya urejesho. Nani anasema mimi ni Ruben? Ndio. Mimi najua I am gifted, but I know my other side. I have weaknesses. Huh? Ambazo huwa zinakosa leakages of the grace of God upon my life. And you see, if the leakages are bigger than the inlet, yani kile unachopokea na mashimo yale yanamwaga, mashimo ni makubwa ya kumwaga, then sasa itakuwa unafanya kazi bure. That is why the Bible says, come to me, O ye backsliders, and I'll heal you of your backsliding. Kwa sababu kuna watu wako na uchungu, wanajua isipokuwa ni hii shida yangu ya hasira, isipokuwa ni roho ya immorality, ningekuwa mbali, lakini sasa hii imenifanya bure. May God have mercy in the name of Jesus. So tunaona mtu kama Joseph anaambiwa he is going to be a fruitful vine crossing the wall. Hiyo inamaanisha kwamba the fruitfulness of Joseph is going to go beyond the limits of their family heritage. Yani ukiangalia Joseph ndiye alitumika kuwaokoa kwa sababu yeye alienda akawa fruitful katika nchi ya kigeni. Ha? Kuna watu wako na hiyo baraka. There are people who are watching me. They are in diaspora. Na kuna watu wamebarikiwa ya kwamba their fruitfulness, they go beyond the wall. They cross the boundaries of their nation. They are able to go where others have not been. Unajua kuna mtu mahali alizaliwa, akasomea primary school, akasomea secondary school. Praise the name of the living God. Hapo hapo ndio alienda college, polytechnic, baadaye akaandikwa kazi, baadaye akaolewa hapo. Anyway, wewe umebarikiwa pia, usiwe na wasiwasi. Ni kirathimo gĩa gũikara kwanyu, ni baraka ya kukaa kwenu. Lazima ukule vizuri hapo na utosheke. Ni vizuri kujua kama Mungu amekusudia nikae katika nchi hii na Mungu atanibariki hapa. Mwambie Bwana, perfect my blessing in my motherland. Wacha kwenda kutafuta visa na wengine. Sio kila mtu alikuwa aliambiwa kama Joseph ati ya kwamba yeye baraka zake atakuwa fruitful mpaka apite mipaka. Utajaribu kwenda huko na utarudishwa tu hapa hapa. Na pengine hata ukikaa miaka mingi, sio kila mtu anaenda kule nje anarudi na utajiri ati alienda Amerika. Wengine hata wanakuwa homeless kwa sababu umeenda kutafuta baraka sio yako. Baraka ya Joseph haikuwa ya kila mtu. And that is why nilisema ya kwamba tuache kutaka kufanana. The easiest person to be is to be yourself. Praise the name of the living God. Ukijaribu kutembea kama mtu mwingine, utajikwaa. Lakini ukitembea kama wewe, praise the name of the living God, maisha yanakuwa rahisi. So ni vizuri kujiuliza, Bwana, ndiyo nimeshughulikia misingi na vifungo vya uovu na mambo yamefuata jamii yetu. Ni nini hii ambayo ulitubarikia? Bwana, rejesha baraka ya jamii yetu. Ukipigana na mambo mabaya, mimi napigana na mapepo, shosho yangu alikuwa mrogi. Hata ukipigana na hiyo unafurahi kidogo. Sometimes you only look at the negative, but there is also positive. Paul was a serial killer.
Alikuwa mtu mbaya sana. Hiyo inakuonyesha potential aliyokuwa nayo. Alikuwa na shake kanisa lote. Lakini pia wakati aliokoka alishake kanisa lote in a positive way. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kile kilichokuwa kinatumiwa vibaya kilipoanza kutumika vizuri, bado kilikuwa na impact katika ufalme wa Mungu. So don't look at the negative only. See the positive. Ukimwambia Jesus, if you can redeem the potential in my family, we can make an impact for the kingdom. Vile mimi naonanga kwetu watu wanalewa, wanalala mtaro. Kama wanaweza kulewa hivyo hivyo na Roho Mtakatifu, ni revival. Speak to God and tell God, thank you. Even for the bad things I have seen in my family. Lord, it is a sign of great things that you desire to do. In the name of Jesus. Lord, I give you praise. Lord, I give you glory. Lord, I give you honor. I know there is mighty restoration that is going to take place in your life, in your family, in the mighty name of Jesus. Are you ready to see the positive side of your family? Yes, we have seen the negative side of our families, of our lives for a long time, in the mighty name of Jesus. But angalia Genesis 49, haiongei tu juu ya kasoro, inaongea juu ya Judah. Anaambiwa you are like a lion's cub. Wewe ni mwana simba. The lion is the king of the jungle. Na kwa hivyo Judah alikuwa anasema, wanaambiwa wewe utakuja kumzaa Daudi na baadaye kumzaa Yesu mfalme wa wafalme. Judah anaambiwa you are a lion's cub, O Judah. You return from the prey, my son, like a lion. He crouches and lies down like a lioness. Who dares to rouse him? The scepter will not depart from Judah, nor the ruler's staff from between his feet, until he comes to whom it belongs, and the obedience of the nations is his. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba watu wale wako na gift na grace ya leadership sio waoga. That is why Judah anafananishwa na mwana simba. Simba sio muoga. Sio kumaanisha yeye ndiye ako na mwili mkubwa kuliko ndovu. Kuna wanyama wengine, hata giraffe ukiwapima kilo wako na kilo mingi kuliko lion. So ukiitwa kuwa kiongozi, hata kama uko na kamwili kadogo na umeitwa kuwa kiongozi, uwe mjasiri. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu these things, they are inbuilt. That is why Judah anaambiwa it is not about your outside. It is about the way you are wired. You are wired like a lion. Praise the name of the living God. Hallelujah. And you are going to pursue your prey. Utafuata mawindo yako na hautarudi nyumbani bure. Praise the name of the living God. How are you wired? Sometimes we look at the outside, but the Bible says God looks in the inside because he knows the way he has wired you. Unaweza kujiangalia nje ukajidharau kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya rangi. Oh, unasema mimi ni mwanamke tu. Oh, mimi ni mdogo sana. Lakini ni vizuri kuangalia the way you are wired, the God-given potential in your life. Ni vizuri kuidhamini katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Hallelujah. That is why the Bible says in the book of Psalms ya kwamba uliniona wakati ulikuwa unanitengeneza mahali pasiri, kabla hata hujanipatia mwili. Before you are given your physical body, your inner man, your spirit man was wired with potential to fulfill your mandate, your assignment. And over you above your school and education. Masomo yanafaa kukusaidia na kukupolish. Lakini vizuri kuangalia the God-given potential that is in your life. Praise the name of the living God. Masomo ni mazuri, but if you don't align masomo yako na vipawa na talanta Mungu ameweka ndani yako, you may end up losing.
Masomo yako yanaweza kuwa bure. So lazima masomo yako uyaalign. Ni nini Mungu aliweka ndani yangu? Hata tunapojaribu kupeleka watoto wetu wasome, tunawasaidia masomo yao yawe aligned with their God-given gifts. That is why sometimes you find watu walisoma na kile walisoma is not what they are pursuing in life, because that is not the way they are wired. Jina la Bwana lipewe sifa. Are we together? Ningependa kumaliza na kusema ninaomba neema ya urejesho katika jina la Yesu Kristo iwe juu ya maisha yenu na jamii zenu. Na ninaamini neno hili limekuja kutufungua macho. The entrance to the word of God bringeth the light and understanding the simple. The word of God is a lamp to our feet. Ninaamini neno hili linatufungua macho tusione tu ubaya na shida zilizoko katika jamii zetu, tuone hata uzuri ambao Mungu amekusudia. In the book of Numbers, as I finish 18 and verse 21, I give to the Levites all the tithes in Israel as their inheritance in return for the work they do while serving at the tent of the meeting. From now on, the Israelites must go near the tent of the meeting or they will bear the consequences of their sin and die. Sasa, hapa tunaona the Levites, they were given because of the work they were doing of serving in the altar. Mungu akasema dhabihu zote zinazotolewa, ha? Hiyo ndiyo sehemu yao, hawakupatiwa mashamba. Na hapa ndiyo tunapaswa kujielewa, kwa sababu one of the reason unaweza kuta ya kwamba watu wale, I know there are people who manipulate and they do all sorts of things, but genuinely, if I am called to serve in the altar, God will bless me because of my faithfulness in serving in my mandate. Lakini mshirika akija atoe sadaka zake na dhabihu zake, alafu akae chini angoje Mungu ambariki, anaweza kufa maskini. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu the Levites hawakupewa mashamba. Wao kazi yao walichaguliwa wahudumu katika madhabahu na wale mahali pale. Kwa hivyo ni kumaanisha when they are serving, that is their work and they were rewarded for that work. But when you come and give, what is your reward? You are going to find your reward when you do what you have been called to do. That is where God will bless now the work of your hands. So we are not only blessed because we give, we are also blessed because we find something to do that God can release his blessing. Are we together? Hatubarikiwi kwa sababu tu tumetoa na tunakaa chini. Tunabarikiwa kwa sababu we find our place na tunajua kile ambacho tunapaswa kufanya na tunafanya. Nasema hivyo kwa sababu unaweza kuwa kanisani na unatoa faithfully, na wakati mwingine unauliza kwa nini Mungu anibariki? Ni kwa sababu haubarikiwi tu kwa sababu umetoa. Baraka yako iko katika kufanya. Mungu hubariki kazi ya mikono. Praise the name of the living God. Hallelujah. So you must find something to do. And whatever you do, you do it with all your heart. Na ukifanya hivyo, utaona baraka ya Mungu. Praise the name of the living God. What am I trying to say? May you discover where your blessings are. The Levites' blessings, they were in the house of God. So when they, in fact, in Sabbath, when everybody else was resting and one was not supposed to work, for them, they were sweating. Kazi yao ilikuwa pale kwa madhabahu. So lazima nawe ujiulize, baraka zangu ziko wapi? Na ukijua mahali baraka zako ziko, jitoe mahali pale na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. So lazima kujielewa. Lazima kutafuta mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya jamii yako, hata kwa ajili ya watoto wako. Seme huyu mtoto sasa analia rafiki yake, sijui alienda nchi gani. Sasa hata yeye wacha nimtafutie nauli.
Wacha niende kwa hao agents. Unakuta wale agents wanatafutianga watu kazi, wengine wanakula pesa. Wewe unakutana tu na ule mbaya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Can somebody say, "Oh Lord, help me to locate my blessings. Help me to locate my fortunes, even the fortunes of my family. In the mighty name of Jesus." Sema nakataa kufanana kuanzia siku ya leo. Nirejeshe Bwana, rejesha jamii yangu, rejesha baraka za jamii yangu. I connect in the mighty name of Jesus with the fortunes of my family, of my life, in the mighty name of Jesus. Wacha niwaambie wapendwa, nikimaliza naona wakati umeenda. Unaona Jacob vile alibariki wanawe. The greatest blessing that you receive is not the blessing that is written in the will. Kwamba huyu nimempatia kaploti ya 50 by 100, huyu naye ile gari iliharibika injini ikanok, aweke injini mpya. Zile baraka kubwa sio hizo zimeandikwa kwa will. Zile baraka kubwa ni zile baraka ambazo zimeachiliwa juu ya maisha yako kutoka kwa Mungu na sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wengi hatujalili mashamba, hatujalili magari, lakini tumepasu baraka inayotokana na Mungu inakuja juu ya maisha yetu. Jacob hakuwa hapa akigawa mashamba, na sio kwamba hakuwa nazo. Hii ni mfano ya kwamba it is a blessing of the Lord that maketh richer and addeth no sorrow. Hey, receive the blessing of God in the mighty name of Jesus. When you came here on earth, there is your fortunes, there is your portion in life. I connect you and I speak restoration over your life for the blessing of God that God ordained for you. Na ile shetani aliiba, hey, hey, shakama ganda, lazima irejeshwe. Declare restoration in the mighty name of Jesus of every blessing that God ordained for your life. Hata kama baba alikuacha bila shamba, mwambie Bwana, najua kuna sehemu yangu, na kama kuna mtu ameikalia itakuwa moto mpaka iachilie. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I claim my fortunes, my heritage in the mighty name of Jesus, not by might, not by power, but by the Spirit of the living God. Somebody shout restoration of my fortunes in the mighty name of Jesus. From today, the fortunes of my family will be restored in the mighty name of Jesus.